Ni kweli, unajua mwanamke anapokuwa kwenye hali ya ujauzito ni mtu wa kuwa naye makini sana.
Kama kawaida yako.
Twende mke wangu.
Basi sawa bwana.
Haya.
Niende kwa Kasobi nikachukua tena mzinga wangu kesho asubuhi. Nikiamka tu kwenda shamba, niamke nao asubuhi. Siku hizi Mwanabudeba anapika pombe ambayo yani imepoa, sio kwa nini yani. Suzana! Suzana!
Be mume wangu.
Mke wangu, mimi njaa inauma. Vipi haujaivisha bado?
Mume wangu, nilikuwa nimepitiwa na usingizi.
Njaa inanikwangua tumboni.
Basi ngoja niinuke nikapike.
Hebu pika basi haraka mke wangu, maana sasa sitaku ngoja.
Suzana.
Haya. Maji tayari, nenda ukaoge, alafu mimi naendelea kuandaa chakula ndipo utakuja kula.
Mume wangu, mimi nilikuwa nataka nile kwanza na njaa.
Nenda ukaoge mwili uwe vizuri. Sawa? Ili uweze kula kwa amani. Usijali.
Nini salama? Sasa tunaenda kuonyesha kwake hapo hapo, mimi namfuata. Sisi tumeshakuwa ni watu wa kuonewa kila siku hapa kijijini. Hivi kweli hiyo ni tabia gani? Eh? Yaani wewe Jaisaru, haiwezekani mimi mke wangu umemfanya vibaya.
Mbona sikuelewi Lusambo, unamaanisha nini?
Nisikilize. Jaisaru, wewe mimi sio kunifanyia hivi. Sasa umeona haitoshi, umefanya ujinga wako wote, umewaharibu wazazi wako, umeua mzazi wako, umeua baba yako, umeua mama yako. Sasa unataka uje uniulie mke wangu, si ndio?